Mpira umekwenda nje, lakini amewahi vizuri kabisa mlinzi ule. Bila shaka ni kwa kurusha ule kwa Yanga. Mechi imebadilika, Yanga wanausaka hapa.
Yanga na Usaka, na kuambia mwanzoni kabisa ni kasi tu ambayo imeongezeka kutoka kwenye kipindi cha kwanza. El MERREKH ikiwa na mpira walikuwa na slow na Yanga walifuata ile tempo ambayo El MERREKH walikuwa nayo. Kwa hiyo kipindi cha pili naona walichokifanya ni kuji upgrade wenyewe Yanga, na pengine ndicho kitu ambacho kocha amekwenda kuwakumbusha. Hii ni foul ambayo Mudathir Yahya alicheza kwa mshambuliaji Ramadan Agabi.
Wanaamua kuanza nyuma. Mustafa. Hakuna bao kwa timu zote mbili. Yusufu kapoteza Stephane Aziz Ki, Clement Mzize ana option kama tatu, pasi imekuwa ni mbovu ile kumtafuta Stephane Aziz Ki. Ni kama alipoteza concentration Mzize, namna ambavyo angecheza na mwamba kutoka Ouagadougou Stephane Aziz Ki.
Pengine alikuwa na uharaka wa kuweka pasi kisha kufungua pasi kuangalia ni nani ambaye yuko mbele yake.
Hamza Zakaria,
4 4 1 4 1 ya El MERREKH. Wasipokuwa na mpira wanakuwa na zaidi ya wachezaji sita kwenye eneo lao.
Yusufu sasa, Yusufu Baki jaribu kuingia ndani kule, Yao anapambana, anachukua mali Yao, mpira umetoka nje, ni goal kick. Dakika 60 zinakatika sasa, Yanga 0, Al MERREKH kutoka Sudan 0.
Na mteja kama Ruba angekuwa mtu basi ni Yao Kouassi Attohoula. Na king'ang'anizi kama Ruba hakuachi, hawezi kukupa nafasi hata kidogo uweze kupita mbele yake.
Yuko na wewe tu Jigijiara Ibrahim Abdullah Ibra Baka. Baka yuko na boli Sanani, pasi Maxi Mpia Nzengeli, Mudathir Yahya Abbas, Dr. Khalid Aucho. Pasi imekuwa ni ngumu sana Aucho. Maxi Mpia Nzengeli nao tu, Maxi Mpia Nzengeli anakusanya kijiji. Clement Mzize, mpira unamkuta Joyce Lomalisa anayemtafuta Jezi Moloko, anajua anachokifanya. Control nzuri, nipe mali tuondoke. Mudathir Yahya, Zanzibar Greatest, Dr. Khalid Aucho, Jezi Moloko, mwamuzi anasema ni offside.
Amekuwa makini sana line 2 kuweza kuona naam, wakati pasi inatoka Chesi Ducapel alikuwa kwenye eneo la kuotea, na kikubwa zaidi line 2 walikuwa sawa. Kwa hiyo alikuwa anaiona safu ya ulinzi ya El MERREKH jinsi gani ambavyo imejipanga.
Zakaria Hamza, wanasogea vijana wa El MERREKH, bado ngoma ni nzito hapa. Joyce Lomalisa kabia sogea turushe boli. Aucho Lomalisa apisha kikoi. Lomalisa atakamuongeze tena vazi la Ijumaa hilo. Joyce Lomalisa anamwekea dokta wa mpira Khalid Aucho. Jezi Jikape Maloko Yao kwenye njia Yao Kouassi anafinya Yao jeshi. Jeshi limelindwa vizuri kabisa. Wanarudi tena wananchi the Shark. Job Mkia Lomalisa Yao. Joyce Lomalisa amekuwa akipambana, lakini upande ule wa kulia Yao na anafanya kazi yake vizuri. Ni Yusufu sasa, Ahmed Yusuf wampoteza mali. Clement Mzize anaficha bado, Mzize anaondoka. Clement Mzize, Stephane Aziz Ki anapambana kuchukua mali. Stephane Aziz Ki Kidei anamwekea vizuri kabisa Max, mpira umewahi. Stefane Mudathir Yahya Abbas poteza mali ile. Brian Angulo yuko na mali bado. Brian Angulo, Ahmed Yusuf Wagidi Awad, Mohamed Mahmoud, Ahmed Yusufu, Angulo Brian, Ahmed Yusuf. Cheza vijana hawa. Mustafa cheza na goalkeeper wake Mohamed Mustafa, anayetafutwa ni Salah Eldin Mahmoud. Mohamed Mustafa cheza El MERREKH katika eneo lao. Ahmed Yusuf jaribu kupita katika njia sasa. Brian Angulo, Brian cheza back, amesweka cross ndani kule, cheza Joyce Lomalisa, Mudathir Yahya Bas, muda Stephane Aziz Ki, Yanga anachochea turbo. Stephane Aziz Ki jaribu kuichopa ndani kule, ni kama alimchungulia golikipa alipokaa, lakini mipango imekwenda ndivyo sivyo. Kidei
Na
anakwenda nje. Stephane Aziz Ki anaingia Zizwa Ivory Coast, Pacome Zouzoua. Bila shaka mechi imekuwa ni ngumu sana kwa Stephane Aziz Ki.
naam, kwenye nafasi kadhaa ambazo amezipoteza, lakini pia akijaribu kupitisha mipira mara kadhaa na yote kugoma. Kocha anakwenda kutafuta kitu kingine, mchezaji ambaye atakwenda kulinki vyema kutoka eneo la katikati kwa ajili ya kupitisha mipira kwenda kwa mshambuliaji na wale ambao wanamzunguka. Pacome Zouzoua, MVP wa ligi kuu ya Ivory Coast msimu uliomalizika, ndiye ambaye ameingia hivi sasa.
Yuko hapa Salah Eldin Mahmoud.
Alisukumwa na Mzize, lakini kwambie hii inakuwa mechi ya tano baina yao kukutana 2007 kwenye kombe la shirikisho Afrika hatua za awali, lakini hili ni jukwaa kuu. Khalif Said Mohamed, uwekezaji mkubwa sana ambao ameufanya kwenye kikosi cha wananchi, lakini rais pia wa shirikisho la soka la Tanzania TFF Wallace Karia, tulishuhudia chozi lake pale Egypt, Misri, ambapo Tanzania, Kenya na Uganda alipopewa nafasi ya kuhodhi michuano ya mataifa Afrika 2027.
Joyce Lomalisa kama anapiga na finya. Pauzi 14-8. Maxi Mpia Nzengeli, Mudathir Yahya, Maxi Mpia Nzengeli, Reshak Job, Pacome Mzize, Dr. wa mpira Aucho, aggregate 2-0. Joyce Lomalisa anaweka cross kumtafuta Mzize. Clement Mzize. Wanaoteseka ni El MERREKH ya Sudan, wanaoumia wala sio El MERREKH ya Sudan. Ghalib Said Mohamed meno 32 nje, Rais Hersi Said meno 32 nje. Aziz Kidai inafunguliwa na Clement Mzize, anatetema kama sweba wake Mayele, anamwenzi nyota wa Piramidi za Misri. Alitetema sana katika mashindano yaliyopita, na mwaga uno, anamwaga uno. Hili ni uno la wapi la Iringa bila shaka. Wananchi wanasherehekea. Ni nani alikwambia Yanga haiwezi kuingia makundi kibabe? Miaka 25 wanataka kufanya kitu katika nafasi nzuri kabisa, inamkuta Joyce Lomalisa Mutambala. Ni Clement Mzize anakwenda juu, anaganda sekunde 1 2 3, anaipeleka Yanga hapa na shaka tu wa makundi. Engineer Hersi Said alikuwa na miaka 14, 1998 form 1. Leo bila shaka anaiongoza kwenda makundi. Ni Mzize katika Kidei, fungu imetoka kwa Mzize na anatetema. Ayubu, what a goal, what a moment. Yanga pengine ina nafasi kubwa ya kwenda hatua makundi. Wow, wow.
Tumwite Ea Mzize, mchezaji ambaye amekwenda juu. Tazama macho alikuwa akikiona, amepiga ule mpira akiwa hajafunga macho, kisha akijua wapi anaupeleka. What a goal! Super sub kwa Gamondi, na pengine kete Imekwenda kulipa kile kitu ambacho amekifanya. Nikwambia mwanzoni Mpenja, kocha alihitaji mtu ambaye atakwenda kupambana shoulder to shoulder sambamba na walinzi wa El MERREKH.
Jezi Maloko, Jezi jaribu kuingiza ndani kule, Mzize tena kwenye deep freezer. El MERREKH wapo kwenye pressure. Joyce Lomalisa, pira Gamondi hilo hapa Pacome Zouzoua, Zouzoua Ivory Coast, what a pass yao jeshi yao yao wanapoteza mpira sasa, ni Brian Angulo. Wacha tuone jaribio hili katika nafasi ile, Djigui Diarra cheza boli kwa kichwa, footwork yake ni kubwa sana. Maxi Mpia Nzengeli, Pacome Zouzoua, Zanzibar Greatest na wacha Aucho, daktari anamwachia Zanzibar Greatest. Mudathir yake ya basi inapigwa mpira sasa hapa, Dr. Khalid Aucho, huu mpira wa kuwakera watu. Joyce Lomalisa, wow, kaweka kwenye mguu wake, mpira umenasa kama smaku hivi. Wanaoteseka wako wapi na kwa nini uteseke na pira Gamondi? Wala El MERREKH hawateseki wala kuumia, lakini mateso yanafika mbali haya Ayubu, bila shaka. Pacome Zouzoua wapo wakati kipara, unamwona kipara pale Gamondi, mmoja kati ya makocha bora kabisa wanaofundisha soka barani Afrika ni Miguel Angel Gamondi.
Kuna wanaoumia.
Tayari sababu yake imeshalipa ya Clement Mzize. Ni Al MERREKH wanacheza boli.
Na unaweza kutazama kwenye michuano yote ambayo wamecheza, Yanga ameruhusu bao moja pekee katika mchezo wa hatua ya awali dhidi ya Asas ambao waliruhusu bao moja, lakini kwenye michezo mingine unaweza kuona wamefunga nyororo kwa kiasi kikubwa sana. Walifunga nyororo na kadi ya njano anaonyeshwa mchezaji wa El MERREKH, jezi nambari 8 Wagdi Awad, mchezaji ambaye anacheza mbele ya wale wanne ambao wana kwenye eneo la ulinzi, ndiye ambaye ameonyeshwa kadi ya njano. Lakini pia mlinzi wakati naye akisogea, naweza kuona challenge ambayo alikwenda kuifanya Mudathir Yahya Kudu
Wakati huo Sikudu Makudubela Manoka anataka kuingia, waziri wa raha wao wanamwita.
Makudubela,
Ukiangalia bendera ya kijani na pepea jukwani, wakitafuta group stage ya CAF Champions League. Wacha tuone kama watafanikiwa katika dakika zilizobaki, lakini aggregate ni 3-0. Mustafa Mohamed, Salah Eldin Mahmoud, Mohamed Mahmoud anapambana Mudathir Yahya. Mamza sema chezeni boli. Angulo yupo chini, the Shark, big brain defender BBD Dickson Job, beki bora kabisa, beki wa viwango wa kimataifa wa Tanzania.
beki bora msimu uliopita,
Ukimtazama ukiangalia kimo chake kawaida tu unaweza kusema hapa kazi ipo. Wazungu wamo wengi,
wazungu wamo kwa Dickson Job. Naonekana kwanza ilikuwa ni shika ni kushike ya Mudathir Yahya, lakini alinyimwa fursa Dickson Job ambaye alikwenda kugongwa soni. Mwamuzi kisha kurejesha mpira kwa faida wananchi. Ili El MERREKH asonge kwenda hatua ya makundi, atahitaji kuweka mabao matatu kwenye kamba za wananchi.
yani matatu kwa wananchi.
Matatu.
Haya, Mahmoud Brian sasa yupo katika ulinzi wa Yao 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 anapambana kuhakikisha Brian afanye kitu. Angulo anapoteza Yao, jeshi jeshi anaondoka Jezi Moloko, Pacome Zouzoua, pasi ya kisigino zinapigwa chache sana na zinapigwa na wachezaji bora kama ilivyokuwa kwa Pacome Zouzoua, nyota wa zamani wa ASEC Mimosas ya Ivory Coast kwenye pressure. Zakaria Hamza, Mahmoud Bakit Mohamed, Brian Angulo, Wag Salah Eldin Mahmoud, Jaribu kuzunguka vizuri kabisa, ataweza kufika na kutaka kwenda. Ahmed Mahmud yena Lomalisa. Maxi anahakikisha haendi. Jaribu kuingia ndani vizuri kabisa Mahmud. Zakaria Hamza weka cross, lakini Mudathir Yahya Zanzibar Greatest anacheza vitu vyake sasa. Mudathir Yahya, kibanda kimeungua. Jezi Moloko atawai, mali iko kwake, control nzuri. Ana option ngapi Jezi Moloko?
Ana option moja ya Yao Kwasi ambaye yupo karibu na anaamua kucheza naye.
Yao Aucho.
Sasa unaona imekuwa vice versa, unaweza kusema Yanga wameslow, wameshusha ile tempo ambayo walianza nayo kipindi cha pili baada ya kupata bao kupitia Clement Mzize na El MERREKH, ndio ambao inawalazimu sasa kunyanyuka kuweza kulazimisha wananchi kufanya makosa, lakini Yanga hawana pressure, wanacheza taratibu sana hivi sasa baada ya kupata bao la kuongoza.
Ibrahim Zanzibar Greatest, Mudathir Yahya Abbas Pacome Zouzoua anaweka pasi moja hivi inamkuta Joyce Lomalisa, ameshachukua mali pale, amecheza foul Joyce Lomalisa, mwamuzi anasema ni free kick. Dakika 16 zimesalia kwa Yanga kwenda hatua makundi, na mwamuzi ameshachomoa kadi ya njano mfukoni mwake.
Naam, rapsha ambayo inaonekana pasina shaka Miguel Gamondi hakupendezwa na foul ambayo imechezwa kwa mchezaji wake Joyce Lomalisa. Naona ni kocha ambaye anahitaji wachezaji wake wawe salama, mchezo umalizike salama. Fourth official imesogea kwenda kutuliza ile hali ambayo imetokea. Kwa anaondoka Lomalisa, bado mali ilikuwa kwake, lakini akaenda kuwekwa chini na kuchezewa vibaya. Kadi ya njano ipo mkononi mwa mwamuzi Tangi Patrice Mebiame kutoka Gabon, na anaonyeshwa jezi nambari 7 Mohamed Mahmoud Al Rashid wa El MERREKH.
Kadi ya njano Mohamed Mahmud. Dakika zinazidi kusogea. Joyce Lomalisa alipambana kuchukua mali, akakutana na mguu ule wa Mohamed Mahmud. Zama control nzuri kabisa, mpira umeganda kama sumaku mguuni. Huyo ndo waziri wa maji Joyce Lomalisa na gawa raha, wananchi wanafurahi. Unaweza ukasonya kwamba hana kitu, lakini ukiona anayoyafanya uwanjani inabidi utulie kimya.
Skudu Makudubela tangu alipocheza kwenye ngao ya jamii dhidi ya Azam na kupata majeraha, anaonekana tena akiingia katika jezi ya wananchi.
Makudu
Jezi Ducapel Moloko anampisha Mahlatse Makudubela, lakini Babu Kaju kiungo bamia, mwite vyovyote vile maestro kwenye eneo la katikati ya uwanja, naye anaingia pasina shaka. Khalid Aucho Doctor anampisha kwenda kuhakikisha dakika ambazo zimesalia wananchi wako katika mikono salama.
na ni mfalme katika uwanja huu, Babu Kaju, Mido Bamia, Salma Abubakar, fundi wa kandanda. Ni kama yuko nyumbani tu hapa Azam, ameshacheza miaka mingi. Yao Yao Kouassi yao Mudathir Yahya Abbas anawekea Salma Abubakar, Babu Kaju, Ibrahim Bacca, Joyce Lomalisa ametoka na bila shaka hayupo katika eneo lake. Djigui Diarra alipambana kweli kweli, Joyce alikuwa amepanda sana juu. Mahmoud amecheza foul, mwamuzi anasema ni free kick. Kadi ya njano hapana shaka.
Na alikuwa anaelekea katika eneo la Yanga, pengine ilikuwa ni nafasi ambayo anakwenda kuitengeneza. Ni kadi ya njano tayari alishamwacha Ibrahim Abdullah Bacca, askari huyo, mmoja ya wachezaji ambao wamepambana sana kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza na amefanikiwa.
Atapiga nani free kick hii? Wacha tushuhudie. Ibrahim Bacca kaonyeshwa kadi ya njano katika mchezo huu, wakati Djigui Diarra akipanga ukuta wa wachezaji, screen protector, golikipa bora msimu uliopita wa ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League.
Ni free kick faida kwa El MERREKH kutoka hapa Sudan. Ahmed Mahmud yuko pale na mguu wake wa kushoto, hapana shaka, lakini namuona pia Brian Ahmed Mahmud. Mahmud jaribu kuweka ndani, mpira umekwenda nje, ni goal kick, ni off target. Dakika 78, uwanja ukiwa umefurika, wananchi wana muda mfupi wa kusherehekea kwenda hatua makundi baada ya kupita miaka 25, na safari hii bila shaka anakwenda kutegua kitendawili cha kushindwa na kushindwa, wanaelekea kupatia.
Kwa asilimia 95 wana wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa, wachezaji ambao wamecheza katika hatua makundi za ligi ya mabingwa Afrika, na wanachokifanya hapa wanakijua kwa sababu wamekwisha pita kwenye hizo hatua, kina Lomalisa akiwa na AS Vita na wachezaji wengine wengi tu ambao wapo kwenye kikosi cha wananchi. Uwekezaji mkubwa sana umefanywa, uwekezaji ambao unawatoa kwenye minyororo ya kushindwa wananchi kwa miaka 25, na safari sasa inakwenda kuanza kwa upande wao.
Cheza vizuri sasa Ibrahim Sikudu Makuduwela ameachia pasi ile kumtafuta Mzize. Mmoja kati ya wachezaji ambao wana udambwi udambwi ni Sikudu Makuduwela, nyota wa zamani wa Marumo Gallants. Bahati mbaya majeraha yakamweka nje wakati wanataka kufanya mabadiliko pia bila shaka.
Naam, Musa kana jezi nambari 22 na El Saman Eldin
Zakaria anakwenda kurusha, ni Hamza Zakaria. Siku inazidi kuwa njema kwa wananchi, wako njema, wanaongoza bao 1-0 na silaha zote ziko uwanjani na wengine wako bench, hata viongozi wako jukwani pia. Salma Abubakar, Babu Kaju, Yao Yao, Mudathir Yahya, Zanzibar Greatest amwachia Babu Kaji, Salma Abubakar. Mudathir Yahya piga pasi ndefu, kama hajaona kumbe ameona. Joyce Lomalisa kaambia njoo hapa, Pacome Zouzoua, Babu Kaji, Salma Abubakar anamtafuta Yao. Brian anaingilia katikati mpira ule. Bakit Muhammad jaribu kupita nayo, mpira umeshatoka nje. Ukitazama mambo yanavyokwenda hapa, Yanga wana dakika takribani 10 kwenda hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, na El MERREKH wana dakika hizo hizo kuweza kupindua meza Azam Complex Chamazi. Mabadiliko kwa upande wa MERREKH
anatoka jezi nambari 15 Brian Angulo na anaingia jezi nambari 25 El Samani El Sawi Saad Eldin. Lakini pia jezi nambari 18 anatoka Ahmed Mahmud, anampisha jezi nambari 22 Musa Hussein Musa Ali. Angulo juhudi zake zimeshindwa kuwasaidia El MERREKH.
ni mabadiliko hayo kwa kikosi cha El MERREKH ya Sudan. Wako nyuma kwa bao moja na aggregate ni 3-0. Pacome Zouzoua, Zouzoua Ivory Coast. Yao mpira umesha kwenda nje. Taswira inaonekana hapa, Yanga shauki na kwenda kutimia, hapana shaka. Mlima ni mrefu sana kwa El MERREKH, ingawa kwenye football lolote linaweza kutokea, lakini uhalisia unakataa wakati mwingine kwamba MERREKH wanaweza kupiga magoli.
Mabao matatu ndio ambayo anatakiwa kuwavusha El MERREKH,
Ni kazi nzito kweli kweli. Anachezewa goalkeeper mwenye pressure na control, kumbe wazungu wamo. Yuko vizuri goalkeeper Salah Eldin amemweka chini Mzize. Kaambia kutufunga mtufunge 3 on aggregate. Hatachenga tusiwale, hapana.
na kilichofanyika ni kuweka pressure kwenye mpira kwa Clement Mzize, lakini wananchi nao wanafanya mabadiliko. Hii ndo nafasi ambayo Joyce Lomalisa alitengeneza. Ea Mzize alikwenda juu na kuweka heda, Mithili ya Cristiano Ronaldo, mchezaji ambaye amezoeleka kutumia kichwa chake vizuri kufunga mabao. Alikwenda wiki nzima, alikuwa juu akisubiri ule mpira ambao anaugonga utosi kiasi cha kumnyanyua mbunge wa Kinondoni.
Tarimba Abbas, tazama GSM, tazama Engineer Hersi Said, tazama Mwana FA. Viongozi wote wako hapa. Ayubu, baada ya uwekezaji mkubwa hatimaye unakwenda kulipa. Mwamnyeto ameingia, amekwenda nje Ibrahim Bacca.
Na kingine mpenzi ambacho kinafurahisha zaidi ni mmoja wa waliowatengeneza ndiye ambaye anakwenda kuwatengenezea njia kuingia kwenye hatua ya makundi baada ya miaka 25. Clement Mzize ametoka kwenye timu ya vijana ya Yanga na anachokifanya kwenye kikosi cha wakubwa, imani ya kocha aliyepita inawalipa.
Nabi Profesa akaambia Mzize ni striker anafaa. Zakaria Hamza anakwenda kurusha mpira ule. Zakaria rusha mpira mrefu kweli kweli, inamkuta katika nafasi ile Yusuf amepoteza nafasi nzuri. Musa Hussein, nafasi kwa nzuri sana yule. Yule ni Esami Eldin, yule Esami Eldin.
Elsami Eldin ameingia dakika chache zilizopita, alihitaji utulivu katika eneo la 18. Kuna wachezaji wa El Merreikh zaidi ya wawili ambao walikuwa wamekwisha onesha kwamba wanaweza kucheza ule mpira vyema.
Skudu Joyce Lomalisa Jigijiara screen protector anambia tulia. The Shark PBD Big Brain Defender Job Sure Boy Salma Abubakar. Max anakwenda kurusha mpira ule, yao ndo alikuwa amerusha. Sasa ni Pacome Zouzoua, Zizwa Ivory Coast. Pacome Zouzoua bado nao, Pacome Zouzoua, Pacome anaifuta goalkeeper Mahmoud Mustafa. No.
Ameifanya kazi yake njema.
Joyce Lomalisa tena, wanao tena, mtatoa hamtoi, mmeficha wapi? Inamiminwa cross ndani kule, anao Skudu Makuduwela. Mwamba ameingia mzima mzima. Hamza Zakaria wanakwenda kurusha wananchi.
Naam, ilikuwa nafasi nzuri sana, akaamua mwenyewe Zizu razo dazo ile unaweza kuita, ameuchukua kulia akaupeleka kushoto, kisha akaachia fataki kali. Huyu si MVP wa mchongo, ni MVP wa kweli kweli Ivory Coast,
MVP kweli huyo
MVP wa ukweli.
Pacome Zouzoua. Wanafanya mabadiliko tena.
Mabadiliko tena kwa dakika zilizosalia. Chez na mbali 8 anatoka, 11 anaingia Tajidin Badawi ndiye ambaye ameingia, lakini jezi namba 23 naye anaingia kuchukua nafasi.
Wagidi Awadi yule
Jezi namba Ahmed Yusuf anaitwa nje, Ahmed Hamed ameingia.
Mudathir Yahya Bas El Sami Eldin Musa Mudathiri cheza na goalkeeper screen protector Jigijiara Sure Boy The Shark Job Yao Yao Kwasi Atula Max Sure Boy Yao Sure Boy Gonga ni gonge, raha wapate wananchi. Jigijiara Eli Capitano Bakari Nondo Mwamnyeto Mudathir Yahya Zanzibar Greatest Muda Boy anaitakata kweli kweli. The Shark Job Yao Kwasi Atula anakatisha eneo kubwa. Pacome Zouzoua, Zizwa Ivory Coast, Mzize Max Anaificha ile Maxi Mpia Nzengeli. Mudathir Yahya Abbas anayetafutwa sasa ni Skudu Makudubela. Skudu, watu wanatii Skudu Makudubela. Dakika zimebaki chache. Sure boy The Shark Dickson Job Pacome Zouzoua, Mudathir Yahya Abbas, Maxi Mpia Nzengeli, Max na mpira Bakari Nondo Mwamnyeto anayetafutwa sasa Joyce Lomalisa anamkatia Mzize Clement Zouzoua Pacome. Yanga anapiga Pacome Zouzoua, bado nao Pacome Zouzoua, Mzize Clement, Mzize nao bado. The Shark Dickson Job cheza na goalkeeper maridadi kabisa kwa kujiamini. Dickson Job anageuza kule kule kumtafuta goalkeeper screen protector Djigui Diarra. Bakari Nondo Mwamnyeto sasa Eric Capitano. Watu wanaenjoy kumuona namna anavyocheza uwanjani Djigui Diarra. Sure boy anaweka
Ni mlinda mlango ambaye huwezi kuwa na mashaka naye mpira ukiwa kwenye miguu yake. Ana uwezo wa kupiga pasi ambazo zinaweza kuathiri upande wa pili, lakini pia anaweza kuituliza timu pinzani kwa aina ya mchezo ambao watakuwa wanacheza.
Joyce Lomalisa anamwekea Skudu Makudubela. Skudu na mpira, piga baiskeli zile pale. Skudu kama anaingia ndani, Skudu anao tena. Anawekea sasa Maxi Mpia Nzengeli, Skudu Makudubela. Anao Skudu, mwamuzi anasema weka hapo goal kick. Waziri wa raha huyu.
Waziri wa burudani Skudu Makudubela, kama ambavyo anaonekana cheza shibobo, mpira ambao ni maarufu sana kwa Afrika Kusini. Aliwekewa pasi akaingia, lakini amedive.
Dakika 5 zimeongezwa. Dakika 5 za Champions League. Dakika 5 za Yanga kwenda hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Dakika 5 za El Merreikh kupindua meza katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Lakini wananchi ni kama wanasema kazi imemalizwa. Ghalib Said Mohamed baada ya kuweka fedha nyingi ndani ya Yanga, hatimaye tabasamu linaonekana na kutimiza ndoto ya wananchi katika mashindano ambao wamekuwa ni wanyonge kwa muda mrefu, miaka 25. Lakini mambo yanakuwa ni magumu sasa. Mwanga unaonekana, ile green light inaonekana kama ilivyokuwa green kwa Yanga. Mwananzala yuko hapa, Hussein Makubi kutoka Geita. Bila shaka Gamon anasema shangilia, tunao nukta chache kwenda Champions League hatua ya makundi. Wameitafuta sana wananchi Yanga.
Wamepita wengi, makocha wengi wa hadhi ya juu, wamepita wengi kwa ambao wameiongoza Yanga, lakini ni GSM Engineer Hersi Said, Miguel Gamondi kwenye benchi la ufundi ambaye anasuka mipango ya kuwatoa Yanga katika minyororo ya miaka 25, na wao wanakwenda kuonja ladha sasa ya hatua ya makundi ya kombe la ligi ya mabingwa Afrika. Msimu uliopita fainali ya kombe la shirikisho Afrika, msimu huu wanaingia kwenye tunaweza kusema ili uweze kuwa timu kubwa Afrika unahitaji uweze kucheza ligi ya mabingwa ya Afrika.
Yao Kwasi Pacome Zouzoua. Eldin wanapambana wananchi, wanachukua mali. Mwamuzi anasema ni free kick, imechezwa ndivyo sivyo. Ni furaha kwa wananchi na baba mzazi, baba Lawena Nsonda, mzee Makongorosi. Bila shaka burudani, mnyama yuko hapa na yeye katikati ya wananchi, mnyama ametulia.
Mzee wa Makongolosi Chuna.
Nafasi kama hizi, Alwatan Hamza, mwananchi kindakindaki all the way, akiwa zake Ghana akifuatilia kabumbu Azam Max up. Kabumbu inapigwa, zimesalia dakika takribani 3 wananchi kuweka historia nyingine tena, na ligi ya mabingwa ilikuwa ni fimbo ya watani wachapa kwamba hamna lolote.
Naam.
Bila shaka wanakwenda kuvunja mwiko miaka 25. Uwanja Ni furaha kweli kweli, Kidei imefana. Wacha tuendelee kuona vitu vitakavyo tokea hapa. Goalkeeper Mohamed Mustafa anawekea Salah Eldin kwenye pressure. Zakaria Hamza, Skudu Makudubela, mwamuzi asema ni free kick ielekezi El MERREKH ya Sudan.
Ni mpira wa kutenga kwenda lango la Yanga. Pacome Zouzoua, Zizo wa Ivory Coast kwa amecheza foul wakati Yanga anacheza makundi. Ilikuwa ni mwaka 1998, walikuwa kundi B, walikuwa na ASEC Mimosas, Manning Rangers ya Afrika Kusini, Raja Casablanca ya Morocco na Yanga wenyewe. Kwa bahati mbaya ama isivyo bahati, wananchi walimaliza nafasi ya mwisho kwenye hilo kundi, lakini kwa hali ambayo wako nayo hivi sasa, naamini ushindani watakwenda kuonesha utakuwa mkubwa sana kwa wapinzani ambao watakutana nao kwenye hatua ya makundi.
Screen protector Zigijiara, Pacome Zouzoua, Zizo Ivory Coast, Joyce Lomalisa Bin Mtambala anajaribu kuiweka kumtafuta Skudu Makudubela, inakwenda kwa goalkeeper Mohamed Mustafa. Zimesalia sekunde tu, wananchi waweke historia nyingine kubwa katika soka la Afrika, uende hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Macho na masikio ni Azam Complex Chamazi, macho na masikio ni kwa wananchi Yanga na ni Maxi Mpia Nzengeli, Babu Kaju, Pacome Zouzoua, Mudathir Yahya bado wanapambana. El MERREKH, zimesalia sekunde tu,
Katika hatua kama hii msimu uliopita, Al Hilal ambao ni wapinzani wakubwa sana wa El MERREKH waliwatoa Yanga 1-1 Dar es Salaam, 1-0 Sudan. Wananchi akashuka shirikisho na kuingia makundi. Manake hapa fimbo ambayo wanaitumia kumchapa El MERREKH ni fimbo ambayo pia inamgusa mpinzani wake Al Hilal, kwamba nyie ni wamoja, sija kupiga wewe, lakini ninapompiga huyu unajua na wewe unaumia.
dakika 5 zile zimemalizika. Yanga wanao nafasi ya kwenda hatua makundi. Mudathir Yahya, miaka 25 imepita, miaka 25 imepita, ni umri wa mtu mzima kabisa huyu. Engineer Hersi Said, rais wa Yanga, Ghalib Said Mohamed wanapokea pongezi kutoka kwa rais wa shirikisho la kandanda Tanzania Wallace Karia, Alex Ngai, mjumbe wa kamati ya utendaji. Wananchi ni tabasamu tu wakiwa wameshaingia hatua makundi ligi ya mabingwa barani Afrika mwaka 1998. Pengine wengi ambao wako jukwani walikuwa hawajazaliwa, wengine walikuwa na miaka 2, wengine 3, pengine wengine 10, wengine walikuwa watu wazima ambao pengine wangekuwa wanaumia kama wangeenda kutangulia mbele ya haki pasipo kuiona Yanga ikicheza hatua makundi. Hakika vinjunga vimekaa mahala pake, Azizi Kide imekaa mahala pake. Dar es Salaam ni ya njano, Dar es Salaam ni Yanga, Dar es Salaam ni wananchi. Zizo wa Ivory Coast amekuja msimu huu, Miguel Gamondi kaja msimu huu, wamepita wengi, wameshindwa wengi wengi, lakini anaivusha Yanga. Bonge la funguo jukwani, siki imefunguka, wameifungua Champions League wakienda hatua makundi. Bravo wananchi, bravo wananchi, bravo Young Africans, mabingwa Tanzania, mabingwa Tanzania. Miamba hii kutoka ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, miamba hii inakwenda kutikisa soka barani Afrika. Wana fainali wa kombe la shirikisho msimu uliopita wakipotezwa kwa magoli tu tena kwa kanuni. Sasa wameanza safari mpya. Mashallah, Chamazi ni njema, kila anayekuja hapa kuna mafanikio. Skudu Makudubela yena Walter Harrison ni furaha kubwa, lakini unamuona pia Salum Abubakar Salum. Mechi ikimalizika uwanja Azam Complex Chamazi, ni wananchi Yanga wakienda group stage ya ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya kupita miaka 25, bao 1-0, aggregate 3-0, 3-0. Mimi ni Baraka Mpenja Mwamba Umalila, mwenzangu Ayubu Hinjo. Yanga wameweka rekodi nyingine, wamevunja mwiko wa kutokufanya vizuri ligi ya mabingwa barani Afrika. Bravo wananchi, assalamu alaikum, assalamu alaikum, amani iwe nanyi, bye bye.
Yes, ni Key Day ama Vinjunga ama Kinjunga Day, Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Dakika 90 zimemalizika, wananchi wakibuka vinara baada ya kupata ushindi wa goli 1-0, lakini matokeo ya jumla wananchi wamevuka na kuingia hatua ya makundi kwa aggregate ya magoli 3-0. Kiufupi ni kwamba wametinga kibabe kweli kweli. Amezungumza Baraka Adson Mpenja Mwamba kutoka Umalila kule kwamba imefika miaka takriban 25 iliyokuwa ikipita, ilikuwa migumu kwa wananchi, lakini hatimaye leo wameandika rekodi. Wakati huo baadhi ya watu pengine walikuwa hawajazaliwa na imekuwa ni kipindi kirefu kweli kweli, kwa sababu ni umri wa mtu huo, lakini hatimaye leo wananchi wanarejea katika historia ambayo imekaa kwa muda mrefu na hatimaye imevunjwa, kwa sababu hakuna historia ambayo haivunjwi. Kwa mara nyingine tena, baada ya miaka 25 kupita, wananchi wanatinga hatua ya makundi wakisubiri kuweza kujua ni nani ambaye watapangwa naye huko. Jina langu ni Kennedy Moses, karibu tuangazie japo kwa ufupi kile ambacho kimetokea kwenye dakika zote 90. Niko na wachambuzi wa masuala ya kabumbu, niko na James Samuel pamoja na Ramadhan Mbwaduke. James Samuel, tuanze na wewe, pengine hichi ambacho kimetokea Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam, kwanza ulikitarajia wakati faida ilikuwa ya magoli 2-0 ambayo walikuwa nayo wananchi Yanga, lakini vipi performance ya dakika zote 90 kwa namna ambavyo umeitazama kuelekea makundi ambako kule wote wanakutana ni wanaume?
Nilikitarajia kutokana na matokeo ya mchezo wa kwanza, walikuwa tayari wana advantage kwa ukubwa na uimara wa timu kama Yanga. Ulikuwa unatarajia kwamba wana uwezo wa kwenda kulinda na at least kutafuta yale matokeo ambayo wameyapata, lakini ukitazama mechi inakupa picha kwamba licha ya kwamba ilikuwa ni tayari wana advantage, lakini walitoa kwa 100% kila walichokuwa nacho kuhakikisha wale ambao walikuja kwa support wanaipata. Kwa hiyo mwalimu kwa intensity ile ile atakuwa amechukua hii kwamba nilicheza mechi kwa uhakika ule ule, kwa sababu ametumia nguvu kama ambavyo alikuwa ametumia mechi zingine.
Amekuwa akitumia. Haya, alizungumza kabla ya mchezo kwamba itaanza kama bila bila. Ramadhan Mbwaduke, Joyce Lomalisa aliumia siku kadhaa tu zilizopita.
Yeah.
Wengi walidhani pengine atakaa nje kwa muda mrefu kwa sababu rafu haikuwa nzuri, ilikuwa mbaya.
Yeah.
Leo amerejea mzigoni na hatimaye ana assist goli tamu kweli kweli la Clement Mzize, lakini Clement Mzize anafunga mechi mbili mfululizo. Bila shaka wanapaswa kuwa mjadala. Amewapasua hawa nje ndani.
Yes, lakini yote ni matokeo ya timu nzima, walikuwa kwenye kiwango bora, kwa sababu kabla ya kuzungumzia ile cross aliyopiga Lomalisa, izungumzie ile cross field pass kutoka kwa Aucho, yani ya kuhamisha upande kabisa, kwa sababu wakati wapinzani wanakuwa na akili upande wake, yeye amehamisha upande mwingine. Matokeo yake lilipatikana bao ambalo mwisho wa siku limenogesha ushindi wa Yanga, kwa sababu Mzize anapiga bao la pili kati ya mabao matatu, lakini pia ni kuonyesha class, kwa sababu mwisho wa siku lazima tukubaliane kwamba klabu zetu zinapiga hatua sana. Kile tunachokiona uwanjani, mechi ya kwenda hatua ya makundi, timu inamiliki mpira zaidi ya 70% ni kitu kikubwa sana kwa ligi yetu.
Bana, shukrani sana, muda unakimbia kweli kweli. Azam TV, burudani kwa wote, burudani nyingine inafuata muda mchache kutoka hivi sasa. Jina langu ni Kennedy Moses, nilikuwa na James Samuel pamoja na Ramadhan Mbwaduke. Pongezi wananchi, pongezi wanayanga. Kidei imefana kweli kweli, lakini kwa upande wa vinjunga pia na vyenyewe vimefana kweli kweli. Kila laheri kwenu, hatua ya makundi. Kesho tutakuwa hapa Simba Sports Club watakuwa mzigoni na wao. Asante, uwe na siku njema.
So a real big one in the Roshn Saudi Pro League. Al Ahly at home here in Jeddah against Al Ettifaq. No holding back right from the kickoff there, Don.
No, I think it'll be a fast start. I think both teams will go after each other quite early. I think Al Ahly, the home side, will try and set the tempo, so Al Ettifaq will be a little bit more defensive early on.
You played in front of the Kop at Anfield. You played at clubs like Sunderland with huge support. How about this stadium with these Al Ahly fans?
Oh, it's incredible. I think the Saudi Pro League, since match day one, the atmosphere has been amazing for the players, I think amazing for the viewers, and it creates, I think, a good tempo on the pitch. I think the players follow the fans.
You're good friends with this man as well. I don't think I'm revealing a confidence there. How's he enjoying it from what he tells you?
He's really enjoying it. He's embracing it. It's a different culture. I think the football's a little bit slower, but he's getting used to it. And what his team are doing, they're in very good form with 3 wins on the spin, and they're scoring a lot of goals along the way.
Question is how well they defend tonight. And Tisserand didn't defend particularly well first up there. So many goals in the games between these clubs in recent weeks. Firmino's got 3 so far. Flag was up there.
Yeah, I think Riyad Mahrez had the first chance. He actually was onside there. So that goal, if it went in the back of the net, would have stood, but Riyad Mahrez had a chance and he went for too much power.
The power play of Matthias Jaissle got all Europe talking during his time in the Salzburg job in particular. He's got Saad Yaslam in at left back tonight. Robin Quaison in his third season now, 7 and 6 in the last two campaigns, and he's been among the goals again early season this time for Al Ettifaq.
Well, I think one of the star performers for Al Ahly, I think, has been Franck Kessie. I think he's been incredible.
Here's Demarai Gray. They may not, incidentally, I mentioned the late signings. They kept on plugging away in the transfer market right to the end of the window. But we have been told, actually, Dom, that they may be in a position to bring in another player, Jesse Lingard, who's been granted permission to go and have a month's trial under Steven Gerrard so that Gerrard can get a good look at him.
It makes sense, I think, for both parties. I think Jesse Lingard needs to get playing, needs to find himself a club, and I think Steven Gerrard recognises the talent that he's got. If he can produce the form that he produced when he was at West Ham on loan, they'll have a fine player.
Edouard Mendy, a fine goalkeeper for Al Ahly. And Ibanez is without Merih Demiral alongside him tonight. No Demiral involved. Hindi is the other centre-back. Nice switch in play and a very good first touch there by Saad Yaslam. Tisserand blocked it, not far. And the little left back goes again, just overran it.
Unlucky. Positive start from Al Ahly. I think the one player that they think needs to get going is probably Gabri Veiga. Plays just behind Roberto Firmino.
Abdullah Khatib. Little variation in his role tonight at left back. It's a nice little flick around the corner to Gray. Ibanez did really well there. He is quick, Ibanez, isn't he, Don?
He is. I think he's a wonderful defender. I think he come on in the seasons that he was playing under Jose Mourinho at Roma. Very physical centre-back, but you're right, he can play and he's got a turn of pace.
And I'll tell you something else, they're missing him badly, as witnessed again in their last league game. Got a real chasing off Genoa. Khatib, they tried to shut him down quickly. Veiga. Jack Hendry doing a lot of pointing. Tisserand's alongside him tonight. Al-Otaibi.
Yaslem rather sold himself as Ibanez showed him how it should be done.
Yeah, I just think the home side are trying to find a new way of playing over the last couple of games. Riyad Mahrez, instead of being on that right-hand side, is playing sort of as a false nine alongside Firmino, a lot more inverted than he's used to playing the wide right position.
Well, we know what he's trying to achieve in the forward area is that rotation of players, which makes it very difficult to mark and defend against. I'm not sure it's quite clicked just yet. So Maximin, again, has not quite clicked just yet.
That's the downside of playing Riyad Mahrez a little bit central.
Mahrez was the deeper player there.
He can get lost in a little bit of traffic. I think where you want Riyad Mahrez is facing fullbacks 1v1, because he's got great left foot, he's got great trickery. That's a late tackle on him. That's a painful one. Personally, I like seeing Riyad Mahrez on that right-hand side, and if you're Franck Kessie in the middle of the park, you get the ball out to him and you get him 1v1s.
It is a more studied pace here, though, isn't it, from Al Ahly than I think we were seeing in the first couple of games, Don. And this, for me, has been the big adjustment that Jaissle has going to have to make through this season.
Yeah, it can't be easy just slowing the tempo down. A manager, I think, that likes to play high-tempo football.
Tisserand clearing the cross from Ali Majrashi. Second season here from him. He had long spells in Ligue 1 in France and then the Bundesliga in Germany, but he arrived via Fenerbahce.
No, he's not happy with his fullback. Abdullah Khatib, who didn't shut the ball down, allowed the cross to come in the box.
Standing of Mahrez again, and he got his head up and produced a lovely pass. The build-up was so good, and a very sharp stop that by Paulo Victor to deny Firmino.
Well, the gasp on Firmino's face will tell you he should have scored. Brilliant ball from Mahrez. Then Gabri Veiga found him. He's going for the outside the foot right finish, but he's probably trying to squeeze it into the near post where far post finish, it would have been 1-0.
Right little bit of play it was. Scoring the goals has not been a particular problem. Amazingly, they were on the end of a 5-1 defeat against Al Fateh Al Ahly. Yes, I never saw it coming. They really collapsed in the last 15 minutes of that game. Demiral had a really unpleasant evening.
I don't think anyone's seen it come in the form that they were in. They won 4 on the spin before they got battered 5-1. So that was a rude awakening.
Just lifted forward by Kessie. So Maximin in the middle. And in the middle of the field, still the general, Jordan Henderson, for the visitors. Gini Wijnaldum. Apparently there was a plan tonight, Don, to retitle this fixture Friends Reunited. Here's Demarai Gray. It is a free kick,
Yeah.
acknowledged by Ibanez.
Probably a little handoff from Ibanez. Good skill. Probably caught him across the face there. No malice in that, but a good bit of skill. And you see that Firmino chance again. It was a big one for him. I think he should score. Anywhere to the right. Paulo Victor only scores there, Firmino.
Very talented player, Gray, on the way up, but he's going to have to listen to the wise heads around him, I think, at this stage in his career, isn't he? And this is the chance for him to show a watching world what his capabilities are, because he was on the drift, in truth, for a year or two.
Yeah, I think at his age, 27 now, I think he's coming into his prime years. To take all the advice from the likes of Gini Wijnaldum and Jordan Henderson.
Yes, even to get near their levels of longevity. That was Gray, and Henderson had enough confidence in him to give it to him.
Yeah, exactly that, because this is what Demarai Gray's got. He's got confidence and he's got ability.
Trying to feed it towards the edge of the box, trying to whip it to the top right-hand corner. Just get underneath it.
On the theme of friends reunited in this football match tonight, Jordan Henderson, of course now boss and captain, former Liverpool and England midfield teammates, reunited. That's a headliner. But Wijnaldum and Henderson won 4 trophies playing together for Liverpool. Tisserand's header. Didn't win the second one. Firmino did. The touch a bit heavy.
Good football all round. Good cross in from Saint-Maximin. Excellent header from Tisserand.
Ali Hazazi was under a bit of pressure. Al Hazazi has shown everybody the ropes since their arrival, the new faces. It's his 7th season here in total. Bit of a soft corner to concede. Mahrez takes it. Back post. Good delivery, that.
Yeah, good battle between Ibanez and Tisserand, trying to fight for a little bit of space. Just got a little bit underneath it, jumped a bit early.
Hendry arrived from Bruges. Hendry and Moussa Dembele were together at Celtic. It's not just a Liverpool theme.
I think he's been really good, Jack Hendry. I think over the years, but I think in the Saudi Pro League it suits him. I think he's a good player. He wins his duels. Fantastic footballer.
Anything to do with the fact that he, like you, played for Scotland? This game is absolutely tailor-made for you, isn't it?
There's no 50-50s gone in so far. So I have to keep me discipline. I think what it tells you as well, when you're playing in these conditions, you have to make sure technically you're very good and you don't waste possession. Because if you don't see it for a couple of minutes in this heat, you're going to be chasing the ball a lot.
Dembele took it down nicely. Henderson. That was very easily intercepted. Saint-Maximin. So many green shirts come to the ball, don't they, Don? Veiga didn't want to run in behind. Gets a little bit of space here, but it's a tame effort. That attack for me showed a lot because it was actually presented to Veiga by Henderson, and he took it on for, what, 6-7 yards, and then he gave it away rather than driving forward.
Yeah, it was a good passage of play, though, from the home side. Just couldn't quite find the angle. Jack Hendry coming across, putting his body on the line, just trying to squeeze it in at that near post. But you're right, once Jordan Henderson gave the ball away in the middle of the park, he couldn't recover. Put his team on the back foot.
The chances so far have been for Al Ahly. Al Hazazi. Radi Al Otaibi arrived from Al Hazm. Another giveaway. Mahrez seemed quite convinced he'd earned a corner there.
I'm not sure it was. I think Khatib's got a point.
Henderson knows that move, doesn't he? The problem is he's so good at getting that little near post header, Firmino, all through his career. That's where it went again. Didn't quite reach him. Nicely struck. Good technique both ways. Goalkeeper as well, as the player who came onto the ball and had the hit.
Yeah, it's good football all round. Once you find yourself just outside the edge of the 18-yard box, it's worth taking the shot on with that sort of technique. Just didn't quite hit one of the corners, so the goalkeeper, Paulo Victor, comfortable save for him.
Not so comfortable for Saudi Aslam there. Mashrashi in the corner, different proposition for the goalkeeper.
Just starting to inch the way up the pitch, Al Ettifaq.
Takes on to Abdullah Khatib. Now Henry.
Does that roll there, Jordan Henderson, where he drops into the back four. Start the moves off.
Nice little exchange down the right side. Firmino, they pushed up very much. Bit too much. Al Ettifaq turned around quickly. Saint-Maximin, and still 1-0. Exquisite finish from Firmino. Al Ettifaq made their own life very difficult, and Firmino and co punished.